Wow, karibu sana darasani. Ni mimi mwalimu wa neno la Mungu Agustino Nyamamba, mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu. Ni sehemu ya 11 katika mfululizo wa somo letu lenye linalosema maombi yenye dai la ukamilifu au utimilifu wa kusudi la Mungu. Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ametupa nafasi nyingine kwa namna hii. Tumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa tena, ili tuendelee kujifunza neno lake, tuendelee kuombeana ili Mungu aendelee kutukutanisha mara kwa mara katika mfululizo wa masomo mbalimbali ya neno la Mungu sawasawa na kutaka kwake Mungu. Wow, e Mungu mtakatifu uketie mahali pa juu sana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, asante kwa sababu hakuna kama wewe, peke yako ni Mungu na umetukuka kutoka miisho hata miisho, ni Mungu peke yako. Na muda huu na wakati huu ambao umetupa, e Bwana, tuweze kujifunza neno lako, tunakukaribisha peke yako na Roho wako, e Bwana, uweze kutufundisha na kusema na sisi sawa sana mapenzi yako. Fadhili zako na neema yako iwe juu yetu kwa kila mmoja sawa sana ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila hila na kila ubaya wa nguvu za giza kwetu, na kwa ajili ya utulivu wa kusikia na kufanyia kazi tunachokisikia kinachotoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu mwema, tunakualika peke yako, tunakusii e Bwana, uweza wako uwe juu yetu, uweza wako uwe juu yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wow, karibu sana. Tunajua tunaongozwa na ule mstari wa Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, niite nami nitakuitikia. Unasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Tumetoka mbali, ni ngumu kurudi nyuma tukasema kila kitu ambacho kimepita, lakini sikiliza mafundisho katika mfululizo, utakuta masomo mengine, utaweza kupata mambo mengi na Mungu atakubariki. Na leo tutatizama jambo jingine. Jambo lenyewe ni hili kwamba leo ni sehemu ya 11 katika mfululizo, ni hii: tegemea na tarajia msaada wa Mungu kwako kimaombi na kimaongozi. Tegemea na tarajia, tegemea na tarajia msaada wa Mungu, msaada wa Mungu kimaombi na kimaongozi, ili kufikia utimilifu wa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutizame kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 3, tutizame ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Biblia inasemaje? Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake mfanywe imara kwa nguvu. Lakini nasemaje? Kwa nguvu. Halafu inasemaje? Kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kwa hiyo katika utu wetu wa ndani, yani katika roho zetu, katika nafsi zetu, tunahitaji kutegemea msaada wa Mungu katika Roho Mtakatifu na kutarajia kwamba tunavyoomba na tunavyohitaji kwenda hatua nyingine, maongozi ya Roho Mtakatifu yapo. Tusipojua kwamba yapo, ni ngumu kuwa na tarajio na ni ngumu Kumpa nafasi Roho Mtakatifu tukiwa katikati ya kuomba na tukiwa tunahitaji kujua jambo lolote kutoka kwa Mungu, itakuwa ni ngumu sana kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Na hapa inasemaje? Kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo kazi ni ya Roho Mtakatifu. Mungu anamwachilia Roho Mtakatifu ili kuachilia nguvu. Kuna nguvu za Mungu ambazo Roho Mtakatifu ukimpa nafasi ndani yako, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, anamwakilisha Mungu ndani yako. Kama tulikuwa pamoja katika kitabu cha Warumi, Warumi 8:26 hadi 28, kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu. Iko hivi, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, amesema hivi, anachunguza huko ndani yako, anajua nini anataka Mungu na ndani yako unataka nini. Ukiwa kwenye maombi, anaomba mpaka ukubali mpango wa Mungu. Ukishakubali mpango wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakusaidia uweze kupokea nguvu za Mungu, kwa sababu amekutengenezea mazingira huko ndani ya wewe kuwa tayari kuwa upande wa Mungu. Ukiwa upande wa Mungu, unapokea nguvu za Mungu zitakazokusaidia ili kufikia ule ukamilifu wa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutizame na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Utagundua anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Hauwezi kupokea aina hiyo ya nguvu kama Roho Mtakatifu hajakujilia, hayuko ili kuweza kukusaidia. Unaweza ukasema kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ana utaratibu wake kwenye kila jambo analotaka kufanya. Ameachilia mamlaka mbalimbali na utaratibu wake kwa ajili ya kufanya kazi zake, na ni muhimu sana kuzingatia hayo. Tukizingatia hayo, ni rahisi sana kufikia utimilifu wa kusudi la Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu unavyoomba anakusaidia uombe ufikie kiwango ambacho utapokea msaada wa Mungu wa kukusaidia. Na kama kuna upinzani mbele yako unaokuzuia kufikia utimilifu wa kusudi la Mungu, anahakikisha umeomba mpaka nguvu, umeruhusu nguvu za Mungu zizidi nguvu za upinzani. O rabashato robosiki limanda rabasaka toroboshaka tiriamanda o rita na rabasiki raboshato robosaka. Lengo nini? Ili Mungu aweze kutukuzwa. Ndio maana anasema hapa, mtakapopokea hizo nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Kwa nini? Ndani mtabeba ushuhuda wa kumshuhudia Kristo. Kwa nini? Utamuona Mungu ndani yako, utamshuhudia Mungu kwa watu. Orika pandi ya bakasia. Turudi katika ile Waefeso tuweze kuona jambo kwa upana hapa. Tizama jambo hili, ukianzia mstari wa 14 katika Waefeso 3 nasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni Kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kina na kimo, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Haleluya! Alafu mstari wa 20 nasemaje? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na hapa juu mstari wa 16 amesema hivi, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anadai kitu gani ndani yako? Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ambacho anadai Roho Mtakatifu ndani yako ili kufikia utimilifu wa kusudi la Mungu, kuna mambo kama sita yako hapa nitaweza kukutajia, na yote hapo katika hii mistari tutaweza kuona. Na jambo la kwanza ni hili, ni ili upate kuwezeshwa usipoweza. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akija ndani yako anadai lifuatalo. Kumbuka, Roho Mtakatifu ni roho wa ufufuo, mahali pengine anaitwa, mahali pengine anaitwa Roho mtu wa uzima. Ni Roho Mtakatifu huyo huyo, inategemea amejifunua kwako kwa ajili ya kutaka kufanya kitu gani. Kwa hiyo inabidi muelewe Roho Mtakatifu katika upana sana. Roho Mtakatifu pia ndani yako, ikiwa ndani yako umekosa mtazamo ambao unakuunganisha na mtazamo wa Mungu, anadai uwe na mtazamo ule unaotoka kwa Mungu ili kuwe na mfanano. Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au afikirivyo mtu ndani yake ndivyo atakavyoamua. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utafikiri tofauti na Mungu anavyotaka ufikiri ili kuona msaada wa Mungu, una hakika kuna mahali utapwaya. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anakusaidia katika utu wako wa ndani, katika fikira zako, uweze kufikiri na uweze kutafsiri unavyoviona mbele yako kama apendavyo Mungu, ili uamue kama apendavyo Mungu na utende kama apendavyo Mungu. Na kama umekosea, usiwe mbishi na kujiona uko sawa, bali upige magoti kwa Mungu na kunyenyekea, ili ule utajiri wa utukufu wa Mungu uweze kufunuliwa ndani yako. Kwa nini? Ikiwa umetenda kinyume cha Mungu, manake ni uasi. Uasi unamtoa, unaondoa utukufu wa Mungu ndani. Na Roho Mtakatifu kazi mojawapo ni kuondoa kile kinachopungua ili kuleta ukamilifu, kuleta ule utajiri wa utukufu wa Mungu ndani, ili tuweze kujiona kwa Mungu na tuenende ndani ya Mungu. Oh, rika pandili daramasanda rika mandorabashato ribokora shandara ino rako pati libakasira. Sikia mstari wa 10 anasema hivi, kwa hiyo nampigia Baba magoti, nampigia Baba magoti. Kwa nini? Kama ulikuwa pamoja na mimi, maombi haya yanayodai utimilifu wa kusudi la Mungu ni maombi ya kinafasi. Kwa hiyo Mungu kwako atakuwa baba yako, na kama umemkosea au unaenda naye sawa, kwako hawi tu Mungu wako, bali pia anakuwa baba yako na kadhalika, sawasawa na nafasi mbalimbali ambazo Mungu atajifunua kwako kulingana na ambavyo Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama nivyo anavyosema hivi, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni. Lengo ni nini? Ili ukae katika nafasi yako, ili uweze kutenda kazi pamoja naye ukiwa na utimilifu wa utukufu wa utajiri wa utukufu wa Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anakuwekwa hapo kwa sababu kama ndani yako kuna hali yoyote ya kufisha ili kukutoa kutembea kwenye ukamilifu wa kusudi la Mungu, unaweka Roho Mtakatifu anakuwekwa hapo kwa ajili ya kukukarabati huko ndani kimaombi, na ili uweze kuongozwa kutembea pamoja na Mungu hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ribashandarabakasira. Hilo ni jambo la kwanza, nimesema ni ili kuwezeshwa usipoweza. Jambo la pili ni hili, imani yako katika Kristo iwe hai. Imani yako katika Kristo iwe na uhai, ni iwe imani ile inayokuunganisha na Mungu na kukupa ushindi, kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Oh, shandarabakasira. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, pasipo imani. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, imani yako katika Kristo iwe hai, iweze kukusaidia kukuunganisha na Mungu katika Kristo, ili kukutengenezea aina ya mwenendo na aina ya maisha aliyokusudia Mungu uweze kuishi ukiwa hapa duniani, ambayo hiyo imani, Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa nini? Imani tulionao katika Kristo Yesu, imani kwanza ni kitu binafsi, ni kuwa na hakika ndani yako. Imani ndani yako inakupa kujua njia ipi inakupasa kuiendea, ambayo ndani yake unakutana na Mungu, unakutana na ukamilifu. Kwa kitu gani nataka kuambia? Imani hii katika Kristo inamuumba Kristo ndani yako, ambaye huyo Kristo ndani yako anafanyika ule utukufu na anafanyika kile unachokitarajia mbele yako, na anafanyika uhakika ulipo na uhakika unakoelekea, kwamba uko salama. Whatever, utapitia hali ngumu, utapitia hali nzuri. Orika mandarabasa, kwa sababu Yesu ni njia. Kwa kama uko na njia, hutakuwa na hofu juu ya kupotea. Tena ni njia ya ukweli, ya kweli ambayo inakupeleka kwa Baba. Orika mashandarabakasira. Ukitizama katika hii mstari wa 17 nasema hivi, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kristo. Na mahali pengine katika Biblia inasema kwamba tuweze kumvaa Kristo, tumvae Kristo. Kwa nini? Kristo kuumbika ndani yetu ni kule kusikia Kristo anavyosema ndani yetu, ni kuwa na utayari wa kumtii Kristo na kumfuata katika maongozi yake kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa nini? Imani tulionayo katika Kristo Yesu ni kitu halisi. Kwa nini? Kwa sababu imani tulionao katika Kristo Yesu inatokana na neno la Kristo. Kwa hiyo ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo imani ni Mungu ndani yetu katika Kristo Yesu. Imani, imani, imani inatupa kuishi maisha ambayo Kristo anataka tuishi. Kwa nini? Hatuitwi wa Kristo kwa sababu tunaenda katika majengo ya ibada ya kila Jumapili au siku yoyote ile ambayo wale wanaojiita Wakristo wanaenda. Tunaitwa Wakristo kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu, na kwa kwamba Kristo ni Bwana na kiongozi wa maisha yetu, na kwamba tunamtii na kufuata sauti yake, maelekezo yake, maongozi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatui wa Kristo kwa sababu tunashika Biblia inayomtaja Kristo. Tunakuwa Wakristo tunavyotenda anachosema Kristo, na hatuwezi kutenda anachotaka Kristo kama Kristo hana umuhimu na hayuko ndani yetu, kama si Bwana kwetu na kama si kiongozi kwetu. Kwa nini hawezi kuwa ndani yako kama hujampa nafasi? Na hawezi kuwa ndani yako kama hujampa nafasi ya kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu mzingatie mambo haya. Na jambo jingine kumbuka ni hili: Yesu Kristo kama Bwana, kama Mwokozi, kama kiongozi, ili aachilie wokovu ndani yako katika kila eneo, inategemea pia umejiachilia kwake kwa jinsi gani, unajiimarisha kwa jinsi gani kimaombi ili umpe nafasi. Kumbuka, Mungu ni roho, na ambaye anataka kutembea katika utimilifu wa Mungu lazima awe katika roho na tena awe katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mtaijua kweli nayo kweli itaweka huru kweli kweli. Kwa nini? Kristo aliachiliwa kwetu kutuweka mbali na utumwa, mbali na uonevu. Hadi kesho adui hafurahii kuona mtu anaijua kweli. Ndio maana hakuna vita kubwa kama vita ambayo adui hataki kuona watu wanaojua kweli ya Kristo, kwa sababu kweli ya Kristo inamuumba Kristo ndani ya mtu ili aweze kuishi kweli na huru iliyoko ndani ya kweli. Biblia inasemaje? Naye neno aliyekuwa kwa Mungu alikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na mahali pengine Biblia inasema hivi, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu ni ile imani yetu. Kristo ni ushindi wetu.
Lakini inategemea umejiachilia kwa jinsi gani. Una hakika ni nilivyokuonyesha juu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kilichoko ndani yako kiweze kufanyika halisi na kiweze kuleta matokeo. Ndio maana Biblia inasema.